Mpendwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, haleluya, shujaa wa Bwana Yesu Kristo, karibu sana kwa wakati mwingine mzuri katika ibada hii. Karibu tuweze kuomba. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, ninakushukuru tena kwa wakati huu na siku hii na saa hii. Asante kwa uaminifu wako, kwa wema wako na kwa fadhili zako. Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe, liinuliwe milele. Tunaomba utawala wako, uweza wako na nguvu zako kwa Roho wako Mtakatifu katika huduma hii, katika ibada hii, ili kusudi la kwako likatimizwe katika huduma hii kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka juu ya mamlaka zote. Katika uweza wako tuwezeshe, tuongoze. Amen. Ninakukaribisha na karibia sana katika ibada hii nzuri na wakati mwingine mzuri, tuendelee kujifunza kwa habari ya mamlaka ya Mungu ya kimbingu, mamlaka ya kiroho ya kuziamuru, ya kuzifukuza roho zote chafu, mamlaka ya kiroho ya kuzifukuza au kuziamuru au kuziondoa roho zote za uasi na uharibifu katika maisha yetu, mahali petu, katika jina moja lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tulisoma tukaanza jana katika Zaburi ya 91 13 hadi 14, ambapo anasema tutakanyaga nyoka, tutakanyaga simba, nyoka, nyoka, simba, mwana simba, tutavikanyaga katika mamlaka, kwa mamlaka. Mamlaka. Kwa hapa tunajifunza habari ya kuwa na mamlaka na kukumbuka kwamba tumepewa mamlaka ambayo tunatakiwa kuitumia, na tuendelee kujifunza. Ni vizuri sana kuwa na ufahamu, ni vizuri sana kufahamu na kuamini mamlaka ya Yesu Kristo, kuifahamu, kuwa na ufahamu juu ya mamlaka ya Yesu, mamlaka ya kimbingu, mamlaka ya kiungu. Ni vizuri kuijua, kuifahamu na kuiamini na kuitumia katika ulimwengu tunaoishi, kwa sababu tunatembea kwenye ulimwengu ambao na wenyewe una mamlaka zake. Yuko Ibilisi ambaye ana mamlaka, anawatumia wanadamu pia wanatumia mamlaka za kwake, au wako wanadamu tu ambao wana nguvu zao, ambao wanataka kutumia mamlaka zao kuwakandamiza wengine, kuwaonea wengine, kuwaumiza wengine. Kwa hiyo ni vema sana kujua ya kwamba Mungu huyu ana mamlaka iliyo juu kuliko mamlaka zote, na anataka tuitumie hiyo mamlaka kukanyaga nguvu zote za yule mwovu, simba, nyoka, joka na mwanasimba, yaani yule mkuu na wadogo wadogo na vibaraka vyake na maajenti wake. Lazima tuwe na mamlaka ya kuishi nayo na kutembea nayo. Daniel, nisome neno la Mungu katika kitabu cha Daniel sura ile ya 4 mstari wa 34. Daniel sura ile ya 4 mstari wa 34. Biblia hapa inatufundisha, neno la Mungu linatuonyesha kitu kingine hapa kikubwa kizuri. Neno la Mungu linasema, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza, huyu ni mfalme huyu, nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Haleluya! Jina la Bwana Yesu na litukuzwe sana. Huyu ni mfalme ambaye ana mamlaka yake. Huyu ni mfalme ambaye ana uweza na nguvu za kutawala katika dunia, na ambaye alikuwa anatawala, Nebukadreza. Nebukadreza mfalme huyu anasema jinsi ambavyo amefahamu, ameona, amejua na sasa anaamini. Hapo nyuma au hapo awali ni kwamba aliweza pia kutumia mamlaka yake kuamuru kwamba watu watachinjwa, watauawa ikiwa watashindwa kufanya kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Lakini pia wakati mwingine alipoletewa na mamlaka ya kimbingu jambo la kufanya au kuonyeshwa, nakumbuka kuna mahali alipata ndoto na alihitaji tafsiri, alishindwa kupata tafsiri na akataka kuwatumia wachawi na waganga ili kuweza kupata msaada, lakini akawepo mwenye mamlaka ya kimbingu, mwenye neno la Mungu, mwenye ufunuo wa kimbingu, Daniel pamoja na wenzake. Daniel hasa alimtumia na alimsaidia, na ndipo anafika mahali sasa. Kumbuka wakati mwingine alikuwa anatoa maagizo au watu wake aliokuwa nao walitaka kwamba sheria iwekwe, hawa kina Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego wapate kuangamizwa. Wakati mwingine walitupwa kwenye tundu la simba, kwenye tanuru la moto, kwa sababu mamlaka imesema, kwa sababu mamlaka imeongea, kwa sababu mamlaka imetaka. Kwa hiyo walionewa na walifanyiwa ambavyo mamlaka ilitaka wafanyiwe, lakini si mamlaka ya kimbingu au ya Yesu Kristo. Na hivyo yakafanyika hayo. Sasa Mfalme Nebukadneza ndipo anafika mahali anasema hata mwisho, neno la Mungu linasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza, anajibu mwenyewe sasa kwamba nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishi milele. Akamhimidi Bwana, akamheshimu Bwana. Alafu anasema fahamu zake zikamrudia, akafahamu ya kwamba yuko mwenye mamlaka iliyo juu kuliko yeye, yuko mwenye uweza ulio juu kuliko uweza alio nao, yuko mwenye majeshi mengi yenye nguvu kuliko majeshi aliyokuwa nayo na silaha alizokuwa nazo. Akajua huyu mfalme Nebukadneza, huyu tawala ambaye alikuwa katika dunia, akafahamu, akajua, akaelewa, macho yake yakafunuliwa, akapewa kuona kwa macho mengine tofauti na macho ya kawaida aliyokuwa nayo, ambapo hapo kwanza alikuwa haoni, ambapo pia hapo kwanza alikuwa hana ufahamu wa rohoni, kufahamu juu ya mamlaka. Yawezekana alikuwa anafahamu kwa ufahamu wa kidunia au wa kibinadamu, lakini alipopewa macho ya rohoni, akapewa na ufahamu wa rohoni, akaona, na ndipo anashuhudia juu ya uweza, mamlaka na utukufu alio nao Mungu aliyetuumba, aliye mkuu juu ya yote. Ndipo anasema yeye ni Mungu, yeye ni mtawala, yeye ni mfalme. Anasema nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, yeye aishie milele. Kwa maana anasema, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Mamlaka ya Mungu wetu katika Yesu Kristo ni mamlaka ya milele, ni mamlaka ya milele, si mamlaka ya muda mfupi. Mamlaka ya mfalme Nebukadneza, mamlaka ya wafalme wote duniani ni mamlaka ya muda tu, ni mamlaka yenye nafasi fulani tu, kwa wakati fulani tu, kwa muda fulani tu. Muda unafika, mamlaka hiyo itakwisha. Ni vema mtawala unayenisikiliza, au mtu mwenye nguvu katika dunia hii, au mtu mwenye uwezo katika dunia hii, ni vema ujue kwamba iko mamlaka iliyo juu zaidi ya hiyo ulionayo, na wewe unapaswa kuiamini, kuiheshimu, kuitii, kumtukuza, kumhimidi Bwana Yesu Kristo mwenye mamlaka yote na utukufu na heshima na ukuu na uweza una yeye. Yeye akitii mahali pa utukufu, ana jeshi la malaika, ana nguvu na uweza, amejaa utukufu, amejaa utukufu. Lazima wewe mtawala wa kisiasa, wewe uliyepewa kiti mahali pa kanisa kama kiongozi, ujue ya kwamba mamlaka iliyo juu ni mamlaka kuu. Usije ukatumia kiti chako kuonea wengine, kuvuruga wengine, kutesa wengine, kudhulumu wengine, kuwafanyia unavyotaka. Lazima uiheshimu na kuitii mamlaka itokayo juu, kwa sababu hiyo ndiyo juu ya mamlaka zote. Na hiyo tunapaswa kuwa na mamlaka hiyo, kuitumia Kwa nini? Kwa sababu hasa katika dunia hii, kwa wale watu wa rohoni, wale wamwaminio Yesu Kristo, lazima wajue ya kwamba ziko mamlaka nyingine, kama nilivyosema jana kwamba ziko mamlaka nyingine zinatembea tembea, ziko mamlaka saa hizi zinatumwa, yako majini, mapepo, maroho ya kichawi yameachiliwa kwa mamlaka kutoka kuzimu, kwamba nenda kwa mtu fulani, nenda ofisi fulani, nenda mahali fulani katika lile kanisa au mahali fulani kwa yule mtumishi wa Mungu, mfuate, alafu lazima ukafanye moja mbili tatu. Wanaamuriwa kwamba wakafanye kama ambavyo mimi nimeamuriwa hapa, nimesimama hapa na niachilia neno la Bwana na kuamuru kazi za ibilisi ziharibike, kama ambavyo Kristo amenituma, amenipa neema hii, hata kuzimu na wao wana mashindano sasa kushambulia. Kwa hiyo lazima wewe mtu wa rohoni muamini Yesu Kristo ujue haya, na lazima sasa ujue ya kwamba unatakiwa kuheshimu, kutii mamlaka ya kimbingu, uwe naye. Na huyu Nebukadneza anapotii na kuheshimu, Mungu anafurahishwa na ndicho Mungu anachokitaka. Kwa hiyo wafalme wengine, watawala wengine wajue, na kama huyo alifanya hivi, basi lazima na wengine wote wafuate njia hii, lazima wafuate kanuni hii, lazima waishi kwa namna hii. Wafalme wote wa dunia, wewe unayebahatika kunisikiliza, lazima ujue hilo, kwa sababu ziko mamlaka nyingine. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Jina la Kristo lisifiwe. Alafu ukikosa mamlaka ya ufalme wa Mungu, Mungu mkuu, mamlaka ya ufalme wa shetani itakuonea. Utaonewa ikiwa huna mamlaka ya ufalme wa Yesu Kristo. Ikiwa hujaifahamu, hujaitambua, huiheshimu, huitumii, huitii na kuiamini mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya ufalme wa Mungu, kama hauko ndani yake na uitumii, mamlaka ya ufalme wa giza itakuonea, itakutesa, itakutesa, itakutesa. Nisome katika Isaya sura ile ya 5, Isaya 5, Isaya 5:12, Isaya sura ile ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14, alafu nitasoma na ule wa 15. Isaya sura ile ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu nasema, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Sikiliza tena mstari wa 13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, umefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo, hushuka na kuingia humo. Mstari wa kule wa 15. Na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa, hunyenyekezwa. Bwana Yesu na asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ukiangalia anaanza kusema hapo katika mstari wa 12 anasema kwamba wameacha kufanya ibada, wameacha kumtukuza Mungu, wameacha kumheshimu, wameacha kuitumia mamlaka ya Mungu. Hivi anasema kinubi na zeze na filimbi na matari na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana. Ukiacha kuiangalia kazi ya Bwana, ukiacha kufanya utumishi wa Bwana, ukiacha kumtumikia Bwana Yesu Kristo, ukiacha kumtolea Bwana, niseme kwa ujumla, Sitaki kugusa kwenye eneo la utoaji, wakati mwingine watu wanashindwa hapo kweli. Niseme hivi, ukiacha kumtumikia Bwana, ukiacha kuheshimu cha Bwana, ukiacha kutetemeka kwenye neno la Mungu, ukiacha kutetemeka mbele za Bwana, Bwana anakasirishwa. Na hivyo maana yake ni kwamba hapo huwezi kuwa na mamlaka ya kwake, huwezi kuwa na nguvu za Mungu, ila nguvu za adui zitapata nafasi au zitakutawala, zitakuonea. Unaona hapa anasema kinubi na zeze na filimbi na matari na mvinyo, anasema hiyo vyote ziko katika karamu zao. Yani kwenye maisha yao, kwenye furaha zao, vitu hivyo vinafanyika. Manake kucheza, kuimba, si na vitu vingine ambavyo si kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya Yesu. Wanafanya hayo sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wao wamesimama upande wao kwa vitu vyao, hawaangalii kazi ya Bwana. Biblia inasema hapa, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake, jinsi Bwana alivyo na matendo makuu na uweza mkuu. Hawaangalii wala hawafikirii wala hawatii wala hawatetemekei. Hivyo anasema kwenye mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wanajaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Watu wenye cheo, watu wenye nguvu, watu hao kwa sababu ya kukosa mamlaka ya kimbingu, basi mamlaka ya kuzimu inawaonea. Alafu ukiendelea kusoma nasema hata kuzimu kumeongeza tamaa, hata kumefungua kinywa, hata wanakula kwa anasa, yani wanakula mpaka sasa wameshindwa wafanye. Maana yake ni kwamba wanashangilia, wanafurahia. Kwa nini? Kwa sababu wale waliotakiwa kusimama upande wa Bwana kuiangalia kazi ya Bwana hawaiangalii. Watu wameacha, wale walioacha kumtukuza na kuitumia mamlaka yake wameacha. Basi kuzimu kunashangilia kwa sababu wao kuzimu wanatumia mamlaka walio nayo sasa kuteka nyara, kuwatumikisha. Anasema hata watu wenye cheo wanajaa, watu wao wenye cheo wanajaa, na wengi wao wanaona kiu, tena wanaona kiu sana, wanapata mpaka njaa, wanateseka, wanaumizwa, wanaonewa. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya kimbingu wameiweka pembeni, wameacha kuitumia, kwa sababu wameacha kumtukuza aliye juu ya vyote, wanatukuza aliye katika dunia. Ukimtukuza aliye katika dunia, au maisha yako yakiwa ni katika aliye ndani ya dunia, maana yake huyo atakutawala. Huyo anasema kuzimu kwake kunashangilia, kunashangilia. Anasema wamefungua kinywa, wanajilisha, wanajilisha. Kwa sababu hiyo, watu wangu wamekosa maarifa, wamekosa nafasi, na kuzimu kunashangilia. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Mstari wa 14, kumefungua kinywa chake bila kiasi. Kuzimu kumefungua kinywa chake bila kiasi. Wanataka kuendelea kujilisha, wanafurahia, yaani maana yake wanajilisha wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe mwenye mamlaka ya jina la Yesu, lazima usimame kusema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lazima tusimame kwenye nafasi kusema hapa hapana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru, fumba kinywa, ewe simba ugurumaye, unayetafuta watoto wetu wameze, unayetafuta kumeza faida zetu, baraka zetu, unayetafuta kumeza haki zetu, amani yetu, furaha yetu, uzima na afya zetu, lazima tumwambie nyamaza, funga kinywa kwa jina la Yesu. Lazima tumkemee kwa sababu anatembea tembea kanisani, kumeingia vitu vya ajabu, mambo ya ajabu ajabu. Lazima tusimame kimamlaka, wachungaji, wainjilisti, maparish weka, walimu, mitume, manabii, lazima tutumie mamlaka ya kimbingu. Kuzimu kunafungua kinywa, kunashangilia.
Watu wanaingia kanisani kwa namna ya ajabu ajabu na mavazi ambayo ni mavazi ya kikahaba, kwa maana yake kuzimu wanaendelea kushangilia. Mpendwa mtu wa Mungu, lazima tusimame vizuri kwenye nafasi. Tusiposimama vizuri, katika Isaya sura ya 5 anatuonyesha kwamba kuzimu kuna shangilia. Watu wengine sasa hivi kuna nyimbo nyingine wanazoziimba, wanaziimba kanisani, si nyimbo zenye utukufu wa Bwana. Kuzimu wanaendelea kufurahia. Wanafurahia kwa sababu wakisikia hizo nyimbo ni nyimbo ambazo zina sehemu ya dunia. Kanisani nyimbo ziwe na sehemu 100 kwa 100, 1000 kwa 1000, ni mbingu, ni kimbingu tu, zijae utukufu wa Bwana. Mpendwa mtu wa Mungu, lazima tusimame vizuri kwenye nafasi, lazima tusimame vizuri kumtukuza Bwana, lazima tusimame vizuri kumtumikia Kristo, lazima tuiheshimu, tuitii, tuipende kazi ya Bwana. Penda kazi ya Bwana. Hapa amesema hawaiangalii kazi ya Bwana. Tusipoangalia cha rohoni hasa cha Bwana na kusimama nacho vizuri, kuzimu wanashangilia. Unakubali kuzimu washangilie? Unakubali kuzimu? Yaani upande wa ufalme wa giza wafungue kinywa chao, wajilishe wanavyotaka, yaani waishi wanavyotaka. Tumepewa mamlaka ya kukemea na kusambaratisha ufalme wake, lazima tuitumie, lazima tuitumie mpendwa. Usikubali maisha yako kuzimu wakaendelea kufurahia. Wanakukosesha amani, wanakukosesha furaha, unatiwa hasara kwenye biashara, unatiwa hasara kwenye familia, yaani ni usumbufu, ni mahangaiko. Lazima tuseme tunasimama kwenye nafasi. Shetani na kufungia mkanda na kufungia kibwebwe. Kama ni mwanamke, funga kibwebwe, simama imara, sema hapa nina mamlaka ya kimbingu katika jina la Yesu. Lazima shetani ung'oke na visiki vyako na mizizi yako na matawi yako na kukatilia mbali. Yesu anasema tukiwa na imani tutahamisha hata milima itatupwa baharini, mti utang'olewa utatupwa huko, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo jambo lilosimama kama mlima kwenye maisha yako, lazima tusimame, tuliamuru, tuling'oke. Wewe uliye hapo, unaye mwenyekiti mwenye nafasi katika kanisa, lazima hapo kwenye hilo kanisa lazima usimame kimamlaka. Mtumishi wa Bwana usipokaa kimamlaka, nataka nikwambie kuzimu kunafurahia. Ndio sababu itaingia vitu vya ajabu. Watu wanaweza wakacheza cheza ovyo ovyo kanisani, wanaweza wakavaa ovyo ovyo kanisani, wanaweza wakaingia mambo ya ovyo ovyo, alafu yamenyamaziwa. Lazima tutumie mamlaka kukemea yasiyostahili ambayo yanamtukuza Ibilisi. Tunahitaji mambo yanayomtukuza Bwana Yesu. Yale yanayofurahisha adui lazima tuyafungie milango, tuyakemee katika jina la Yesu. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, jina la Bwana na libarikiwe sana na lisifiwe milele. Jina la Bwana lihimidiwe milele, jina la Bwana. Nisome katika Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Oh, neema ya Kristo na rehema za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe sana. Nenda kwa ujasiri, usikubali kuonewa. Ukikosa mamlaka ya kimbingu utaonewa, utasumbuliwa, utateswa. Lakini ukitembea barabarani na hata wakati huo wa taabu na mahitaji makubwa ulionayo, unajua kwamba nina mamlaka, nina nguvu katika Bwana, ninaweza katika jina la Yesu. Jambo hili lililo mbele yangu, nina mamlaka kuamuru kwamba litaondoka tu. Hali yangu kama ni maskini, ni kukosa fedha, kama ni kukosa chochote na mahitaji ulionayo, lazima ujue kwamba Baba yako wa mbinguni ana vitu vyote, amejaa utukufu na heshima na mamlaka. Anaweza kukuponya, anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, na mamlaka zingine zozote zikaambiwa kaa pembeni, nyamaza, toeka. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ile ya 16, Mathayo 16, mstari ule wa 19, 16:19, Mathayo anasema neno hili, anasema habari njema kabisa hapa Yesu Kristo: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mamlaka kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu tulisoma tena mahali pengine jana, akasema akawaita, soma katika Luka, akasema akawaita wale thenashara, Luka 9:1, akawaita wale thenashara. Yesu akawaita, akawapa mamlaka, Akawapa uwezo na mamlaka, akawapa uwezo na mamlaka juu ya mapepo wote, juu ya roho zote chafu, na kuponya wagonjwa, na kuponya wagonjwa. Na hapa anasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga litakuwa limefungwa, lolote utakalolifungua litakuwa limefunguliwa, na itakuwa ni duniani na itakuwa ni mbinguni. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwamba inawezekana umeomba miaka 2 na umetumia mamlaka, lazima kuna mahali bado haujapatia au hatujapatia. Endelea kutumia mamlaka, endelea kumuuliza Roho Mtakatifu, nifanyeje? Mbona sioni matokeo, majibu? Inawezekana kuna kasababu, kuna jambo limezuia. Inawezekana imani pia, inawezekana kuna sababu, atakwambia. Hapa anasema ametupa mamlaka ya kufunga. Sasa lazima uwe ndani ya utakatifu, ndipo upewe mamlaka, ndipo upewe uwezo, ndipo upewe mamlaka ya kibingu. Haiji tu kwa mtu yeyote hivi hivi. Mamlaka hii inakuja mahali husika, kwa mtu husika ambaye kweli ameishi maisha matakatifu, anatembea na Kristo, anamhitaji, anaishi maisha ya Yesu, anamtumikia Yesu, anaijali kazi ya Bwana kama alivyosema kwenye Isaya, anaijali kazi ya Bwana, anatamani kumtumikia Bwana, anaishi nyumbani mwa Bwana. Watoto watapewa urithi. Katika Mathayo anasema walio wapole, heri wapole maana watarithi nchi. Heri wapole maana watarithi nchi. Walionyenyekea nyumbani mwa Bwana, walionyenyekea kwa Yesu Kristo, hawa ni warithi. Sasa huwezi kuwa mrithi kama una mamlaka ya kumiliki na kutawala. Huwezi kupewa kuwa mrithi na Yesu Kristo akikupa urithi kama ambavyo aliwapa watumishi wake au huduma, akawapa na mamlaka. Ukipewa utumishi wa Bwana Yesu, unapewa na mamlaka ya kuamuru, ya kuzifungia roho, nguvu na milango ya kuzimu isiwe na wala. Yesu anasema na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wewe unamwamini Yesu Kristo, wewe ni kanisa. Wewe uko katika upande wa ufalme wa Mungu, na kwa sababu hiyo malango ya kuzimu hayatakushinda. Malango ya kuzimu mnasikia, hamtashinda watoto wetu, hamtaharibu watoto wetu, hamtaharibu waume na wake katika ndoa zetu, hamtaharibu familia zetu. Malango ya kuzimu hamtafanikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi, maana Bwana Yesu alikwisha kusema, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Bwana. Kanisa takatifu la Bwana halitashindwa na malango ya kuzimu. Wewe unamwamini Yesu Kristo, wewe ni kiungo, wewe ni kiungo katika Kristo, wewe ni mtoto wa Mungu, na kwa sababu hiyo mamlaka ya kimbingu nayo anasema Yesu, funga patafungika, funga hilo anga kwamba wachawi wasipite, funga hizo mbingu za kwako kwamba adui asizitumie hizo mbingu na hilo anga hapo ulipo unapoishi. Ameliumba Bwana Yesu, limeumbwa na Mungu aliye hai, na kwa sababu ameliumba yeye, anasema nimekupa funguo za kufunga. Funga kwamba safari za wachawi hapa hakuna kukatiza, mapepo hakuna kukatiza. Kwenye eneo lako la biashara, funga roho za chuma ulete, hazitapita, hazitafanikiwa. Funga kwamba wote wenye kuleta uharibifu hawatafanikiwa, watakuja, watapigana, hawatashinda. Wamekusudia kuchafua jina lako, wamekusudia kuchafua huduma yako, wamekusudia kuchafua sifa zako. Funga. Lazima utamke kwamba ninafunga milango yote na mianya yote walio nayo wanaotaka kuitumia kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kuharibu huduma yangu, kuharibu maisha yangu, kuharibu chochote cha kwako. Funga milango yao, funga hata vinywa ambavyo vimetamka kwamba sisemi kwamba unafunga kinywa chako wewe, maana tunakifunga ile roho inayotamka mabaya, tunaifunga isiweze kuongea tena, tunaipiga ububu, tunaipiga kwa neno la Bwana, iwe bubu isiweze kuongea mabaya juu yako. Ama wakiongea unasema nafungulia baraka, maana Bwana amesema wakikulani utabarikiwa. Kwa hiyo wewe cha msingi wewe usilaani, bali wewe bariki ili Bwana apate kubariki.
Mamlaka ya kusema, una mamlaka ya kutamka kwamba njia wanazozitumia usiku au maroho mabaya au ndoto mbaya zinazokuja na njia ya shetani, nafunga lango la ndoto, nalifunga lango la ndoto za uharibifu, nazifunga kwamba hazitaingia kwangu. Unafungulia ndoto njema, jozi njema na maono kutoka kwa Bwana, ili Bwana akufunulia kuonyeshe una mamlaka ya kufunga, una uwezo wa kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Anasema nimekupa mamlaka na nguvu, nimekupa funguo za kufunga. Panapofungwa lazima tuwe na funguo. Funguo, mamlaka, neno la Mungu, jina la Yesu ndio funguo. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunatembea, tunakuwa salama, tunapita. Wapigane, waseme kwa jina la Bwana, wewe utaendelea mbele, utasonga. Mwenye mamlaka hawezi kuzuiliwa, mwenye nguvu za Mungu hawezi kuzuiliwa. Hawatakuzuia mpendwa, kwa ukiwa uko na nguvu za Bwana, ikiwa umetambua na kuheshimu kama Nebukadneza anavyosema, oh, kichwa namna hiyo unapita. Malango saba waliofunga yatafunguka yenyewe na manyororo yao yatakatika yenyewe. Haleluya! Kwa jina la Yesu, twende kwenye maombi. Mamlaka unayo kwa jina la Bwana. Saa hii tunapoomba, tamka sasa kwamba unafunga mianya yote, unafunga milango yote ya baharini, ya angani, ya ardhini, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Afunga, funga, funga kote, huyo mharibifu asifanikiwe, asiweze. Mahali pa maisha yako pakawe baraka, pakawe furaha. Tambua ukuu na uweza wa Mungu jinsi ulivyo, Yesu Kristo jinsi alivyo, na uweza wake na ukuu wake na uweza wake wa kiungu, uweza wa kufufuka kwake. Umefufua vitu vyetu, unafufua maisha yetu, tuwe hai katika Bwana, hatutakuwa maskini kwa jina la Yesu. Oh, kwa sababu amesema tuwe na utajiri, anatubariki kwa baraka zote za rohoni katika jina la Yesu. Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 anasema ataziamuru baraka zitujie kwa jina la Bwana. Bwana amekwisha kuamuru, nasi tunaendelea kusema tunaamuru zije, tunaamuru zije, tunaamuru zije katika jina la Yesu Kristo. Afya, uzima, amani, tunaamuru ije kwa jina la Yesu. Tamka kimamlaka sasa, tamka kimamlaka sasa, tamka kimamlaka sasa kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa huyo mtu apokee uponyaji, apokee uzima, magonjwa yamwachie, kansa imwachie, TB imwachie, kisukari kimwachie, kansa imwachie kwa jina la Yesu, ukimwi mwachie, mapepo yamwachie, majini yamwachie. Tunatamka sai, wewe uliyekamatwa ambaye hata hujui, nafungua kabisa fahamu zako, nafungua kabisa fikra zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, eneo lako la biashara kufunguliwa. Waliofunga kwa uchawi na upige huo uchawi ukaungue, uwe kama mabua makavu, sawasawa na neno la Bwana Isaya 47, kama asemavyo kwa jina la Yesu Kristo, na uwe mabua makavu. O moto wa Roho Mtakatifu upite uteketeze huo uchawi na uganga, hayo mapepo yanayofuatilia watoto wako, hayo mapepo yaliyozuia watoto kufaulu au kufanikiwa, hayo mapepo yaliyotumwa kuleta uharibifu kwenye biashara yako, maroho ya mauti yaliyotegeshwa popote barabarani, popote kwenye anga, popote ofisini, kwa jina la Yesu tunayaamuru kuondoka kwa moto, yanaondoka kwa jina la Yesu, yanaondoka kwa jina la Yesu, yanapigwa, yanaachia. Wewe uliyewekewa mitego na naswa katika miguu yako, amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, miguu yako iachiliwe haraka, hatua zako ziachiliwe haraka, nafsi yako iachiliwe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekamatwa na kuwekwa mbali kwenye vifungo, popote kwenye eneo la pori, kwenye eneo la maji, kwenye eneo lolote lile, njia panda, ninaamuru kwa jina la Yesu, nafsi yako itoke, nafsi yako itoke, nafsi yako itoke, na irudishwe sasa, na irudishwe sasa vitu vyako walioiwekea mamlaka na kizuizi, Naamuru kwa mamlaka ya kimbingu katika jina la Yesu. Oh, sasa viachiliwe vitu vyako, oh, vyote walivyozuia, vyeo, cheo, baraka, fedha, oh, uchumi, kwa jina la Yesu Kristo, kila walichofungia natamka mamlaka ya jina la Yesu inaweza kufungua, inaweza kuondoa kizuizi kabisa kisiwepo tena, inaweza kuondoa na kubatilisha. Neno la Bwana sema yeye hubatilisha mashauri ya mataifa, hubatilisha mashauri ya mataifa, mashauri mabaya waliotengeneza juu yako yakaondoshwe katika jina la Yesu, yakaondolewe kwa jina la Yesu, yabatilishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zake aliye juu zikakuwezeshe, nguvu zake aliye juu zikakujaze katika jina la Yesu. Maisha yako, neema ya Kristo ni kuu ikayawezeshe kutembea uweponi na nguvuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, kwa jina hilo la Yesu lenye mamlaka juu ya mamlaka zote, na nikupe sasa kutembea kwa ujasiri, kwa furaha na amani, kwa imani katika jina la Yesu. Nenda mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Endelea kuomba ukisikia kuomba. Amina, amina. Asante Baba kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya maombi haya. Roho Mtakatifu, gonga muhuri na ithibitike na idhihirike, timiza kusudi lako siku zote. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu, amen. Barikiwa sana. Karibu kwa wakati mwingine tutaendelea. Karibu na huduma hizi zinaendelea, na Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi hapa kuanzia saa 11:30 jioni. Karibu, ni hapa Mbweni Maputo, Mbweni mwisho, karibu na kwa kiongozi wetu Halima Mdee mbunge. Hapo pembeni kuna shule ya Bright Brain Academy. Hapo tunaendelea na ibada hizi. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Nikukumbushe tena, naomba endelea kutuombea au kuniombea kwa ajili ya huduma tutakayoienda, huduma ya mwezi wa 8 kuanzia tarehe 10 tutakuwa na huduma kule Dodoma na kule Arusha na mahali pengine tutakuwa nazo pia. Tutakuwa na mikoa mbalimbali tutakayoenda kwa huduma ya uinjilisti. Basi naomba maombi yako, ombea huduma hiyo. Ipende kazi ya Bwana na Bwana apende kazi zako na kukubariki. Amina.